Naomba, kulikuwa kuna swali kidogo Profesa, uligusia hapa maradhi ya akili sasa hivi yameongezeka, yamekuwa mengi. Kiwango gani tunapima ili kufahamu huyu mtu kidogo sasa hivi punguani huyu? Tusaidie. Yaani mnaweza mkakaa kwenye familia, mtu kila siku anapiga watu, lakini anakwenda kuswali, anakwenda hivi, lakini haeleweki. Je, kuna vitu gani vinaweza kutusaidia kumtambua huyu mwenzetu kashatuacha njia huyu? Yaani sasa njia kashaacha njia ile ya kikawaida kwa sababu maradhi ya akili au kutoka kusema anazungumza sana peke yake. Sasa kwa tunaomba kidogo hapo ufafanuzi Mheshimiwa Profesa, kujua ni kiwango gani mnaweza ukakipima ukamfahamu mtu huyu sasa kashapotea njia ya kiakili.
Asante Sheikh Abbas. Nafikiri kuna vitu viwili hapa. Muhimu kuliko yote ni lazima apelekwe hospitali. Kama mnaanza mtu ameanza kubadilika tabia, kwa sababu hospitali kule sisi tuna protocols nyingi ambazo tunatizama, na magonjwa ya afya ya akili yako mengi. Kwa hiyo kufatana na ugonjwa ambao tutauweka ndo matibabu. Lakini nitawapa mfano tu, na sio lazima tukane watu. Wewe ukianza hapa, simu yangu iko wapi, na wewe ndo mwenye simu, ufunguo wangu uko wapi, inaweza kuwa changamoto zinaanza, kwa sababu sio lazima upige watu.
La haula.
Kuna kitu kinaitwa dementia, kuna kitu kinaitwa Alzheimer's disease, na ukitizama kama hiyo ugonjwa unaitwa Alzheimer's disease ni mkusanyiko wa protein kwenye brain. Yaani proteins zinakusanyika, kuna siwezi kwenda kisayansi sana, lakini ukirudi to the bottom unarudi kule kule kwenye chakula ambacho hakiko sawa sawa. Kwa magonjwa ya akili ni kweli, na siku hizi sio chakula tu. Tuna vijana wengi siku hizi wanafanya betting,
Mirungi.
kuna hiyo mihadarati na pressure za maisha, kutaka kuishi nje ya kiwango zinaleta a lot of stress. Kwa magonjwa ya stress yako aina nyingi mno. Kwa Shabas, mimi ushauri mkubwa ni kwanza wapelekwe kwenye hospitali ili diagnosis ya uhakika iwekwe, alafu kuanzia hapo tiba inaweza kuendelea. Sisi Muhimbili tuna vituo vitatu, tuna Muhimbili hapa, tuna Mloganzila na Vikuruti njia ya Chamanzi pale.
Kwa hiyo Profesa, unatushauri kwamba ukijiona ujielewelewi tu
Ungetafuta ushauri.
Kisha uwahi hospitali kabla mambo hajachanganya kwa kuwashikia watu visu.
Ingekuwa kabla mambo hayajachanganya kwa.
Asante sana Profesa. Naomba swali, jitambulishe jina. Naomba nisisitize kuwa tuko live, kwa hiyo swali lolote lisilenge kuuliza taasisi jina au jina la mtu au kutaja nafasi ya mtu kwa jina. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana waulizaji wa maswali tuingie kwanza, uliulize swali kwenye mada na huku ukichunga baadhi ya hayo mambo, tafadhali sana.
Asalamu alaikum. Kwa jina anaitwa Shabani Twaibu Shabani Machungi. Shehe, naomba niulize, umesema katika lishe, hasa tunapozungumza lishe ya magonjwa haya ya kisukari na presha, kuna madaktari wengine wanasema ukiwa una magonjwa hayo upunguze kula nyama nyekundu. Sasa hii ya nyama nyekundu ina maana gani katika kupunguza kuondoa hayo maradhi anayozungumza, au inahusikaje na maradhi hayo ya presha au kisukari? Si imeeleweka? Lakini
Naam, tujibu tu.
nimeeleweka?
Naam, tujibu. Sawa, umeeleweka?
Umeeleweka Ustadhi Shabani. Jibu la moja kwa moja nafikiri sina, kwa sababu historia ya huyo mgonjwa sina, lakini na labda hamkuelewana na daktari. Mara nyingi tunapozungumzia nyama Tunazungumzia ugonjwa wa gout, na gout ni uric acid. Sasa sina uhakika huyo mgonjwa alikuwa na kitu gani, lakini kubwa ni kwamba ningekuwa na historia kamili ya huyo mgonjwa, kwa sababu tatizo liko hivi, Sheikh Shabani, haya magonjwa ukisikia mtu ana pressure, mara nyingi sisi tunapoona pale Muhimbili sio pressure tu, atakuwa na pressure, atakuwa na kisukari, atakuwa na tezi dume, atakuwa kwa hiyo yanaitwa comorbidity. Ndio maana hata pale nilipozungumzia mwanzo kuhusu wagonjwa wa kisukari wafunge au wasifunge, nimelieleza kwa sababu ya muda tu, lakini kitu cha kwanza tunachofanya wale wagonjwa wangu wote, tunatizama kitu kinaitwa risk assessment. Huyu mgonjwa ninayetaka kumruhusu aendelee kufunga ana magonjwa gani mengine, yanaitwa comorbidities. Kwa hiyo hapa nimejaribu tu sketch kujaribu kujibu, lakini ni kwamba lazima tukufanyie screening ya hali ya juu, tutizame una magonjwa gani mengine yanaweza kumudu kukaa muda mrefu bila kula na kadhalika na kadhalika. Kwa hilo la kwako sina uhakika sana, lakini haya magonjwa tukiweza na kucontrol uzito wetu na kutochokoza mwili kwa kula mara kwa mara, kwa sababu kongosho litatoa insulin. Na nilisemea la mwisho tu hili kwenye neno, unajua kuna vitu viwili ndugu Waislamu, lazima mtofautishe. Mimi naweza kucontrol sukari yako, lakini sio kisukari, kwa sababu sukari na kisukari ni vitu viwili tofauti. Sasa zungumza na daktari wako vizuri, kwa sababu kama insulin inatoka nyingi sana, sukari itakuwa iko kawaida, lakini je, kisukari chenyewe kinakoje kule? Kisukari kinaendelea sana. Pale kwenye nilipokuwa ile miaka yangu 9 ya kwanza, nilikuwa kama kiongozi pale kwenye taasisi ya moyo. Ilikuwa tukipandikiza mishipa kwenye moyo kutoa kwenye miguu kwa watu waliopata blockage, wanaita bypass surgery. Ilikuwa ukiwa na wagonjwa 10, wagonjwa 6 ni wana kisukari. Lakini tatizo lilomleta hospitali ni la moyo. Kwa lina vitu vingi kidogo. Basi I wish siku moja tutakuja kupata muda tuongelee tu haya magonjwa, kwa sababu kadri mtakapoelewa ndo kila mtu atachukua nafasi hiyo kujikinga na kuelewa umuhimu wa dawa. Mangine hapa hatukuulizwa, lakini kwa mfano baadhi yenu mnasema unajua dawa za pressure zitanipunguza nguvu ya kiume. Ni kweli.
Naam.
Lakini pressure yenyewe itakupunguza nguvu za kiume mara 100 zaidi. Kwa hiyo rudi kwa daktari wako ili akubadilishie dawa.
Allahu Akbar.
Lakini ukiogopa kwamba zitanipunguzia nguvu za kiume, sasa pressure zitakupunguzia nguvu. Na bahati mbaya nasema ni muda tu. Sasa hivi vijana wengi mjini nguvu za kiume sio nzuri. Kwa sababu gani? Insulin ikipanda inapunguza nguvu za kiume, uzito ukipanda unapunguza nguvu za kiume, na haijawaacha kina mama salama, wanapata ugonjwa unaitwa polycystic ovary syndrome, huwezi kupata ujauzito. Kwa ni vitu, ndugu zangu Waislamu, tuangalie afya zetu.
Naam, kuna swali Sheikh Yusuf Kidago huko hapo. Una lolote Sheikh Yusuf la kutaka kuongeza? Ndugu mtazamaji unaotazama hapa Masjidi Mtoro, unaweza kutupata kupitia YouTube, andika Dua TV.tz, utatupata moja kwa moja katika hili busati, moja kwa moja katika YouTube, andika Dua TV, Dua TV.tz, waandike hivyo hivyo. Hata hivi sasa ukifungua utatupata kwenye YouTube moja kwa moja katika busati la Mtoro. Swali?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mbaruk Athmani Kasanda, natokea Magomeni Mapipa, Dar es Salaam. Swali langu ni kwamba Profesa, unaweza kuthibitishia kwamba kwa maelezo uliotupa hapa, kwa hiyo swaumu ni medical check, yani hii swaumu tunaofunga sisi Waislamu inaweza ikawa ni medical check katika miili yetu. Swali langu ni hilo tu.
Arudie swali.
Naomba rudia swali tafadhali.
Maana yangu ni kwamba kwa maelezo uliotupa ya kisayansi, hii swaumu tunaofunga inaweza ikawa ni medical check up tosha kabisa. Asante.
Yani unauliza kwamba kutokana na kufunga huna haja tena kwenda hospitali.
Ndio maana yangu yani.
Ndio nishakupatia hapo.
Naam.
Bwana kwenda kucheki maneno.
Ustadh Mbaruku, hapana.
Hatari hiyo. Utadondoka ghafla.
Hapana.
Endelea kujibu, Professor.
Medical check up ni bado iko pale pale. Kuna vitu vingi ambapo tutatakiwa kutizama hospitali. Nafikiri kubwa zaidi kwenye nilichokitoa hapa ni faida tunazozipata kimwili wakati tuko kwenye saumu ya Ramadhani.
Profesa, naomba tuisaidie jamii katika somo hili kubwa, ni kwamba je, ni muda gani ile interval ya kuwa mtu ameshakula chakula, baada ya pale asipande kitandani, ule muda dakika 20, nusu saa? Nilikusikia umesema at least mtu atembee kwa hatua ngapi au kwa dakika ngapi? Kwa sababu wengine wanakula daku karibu na alfajiri, baada ya pale ana move kidogo kwenda msikitini kwenda kuswali salati alfajiri kwa jamaa, kisha anarudi. Japokuwa ndio walaji wengi, hiyo ndio frankly speaking, nikueleze ukweli kabisa profesa, na hapa wa insist watu kidogo na kuomba chakula kikuu cha daku ni wali, wala sitaki kukufisha. Tena watu wanashindilia katika nguvu za si za kawaida. Panakuwa kuna mlima kama unafanana wa Kilimanjaro, umekaa kisawasawa. Hawa watu profesa, pia unawashauri vipi? Lakini pia tulikuwa tunaomba tufahamu tu ule muda ambao kwa kiafya, wala ukishakula baada ya dakika 20 unaweza kwenda kulala au dakika hizo. Naomba utusaidie hapo.
Asante Sheikh basi. Naomba nirudie kitu kimoja ambacho nilikizungumzia pale mwanzo. Niliomba, hajakatazwa mtu anayeona kwamba mimi lazima nile wali kwa sababu ya desturi, mila na kadhalika. Tumeeleza njia ambazo unaweza kufanya. Usile wanga ambao haujavaa nguo. Maana yake nini? Huo wali unaokula time hiyo, hakikisha basi kuna protein, kama ni samaki, maharage, kuna mboga za majani, kuna salad, umekula pamoja navyo. Njia nyingine ni kula mwisho, kwa sababu utakuwa umejaza tumbo. Na moja ambalo sikuligusia kidogo, na hasa kina mama wako nyumbani watusaidie, kuna kutumia ndimu, limao na siki inasaidia kupunguza makali ya ile sukari kupanda juu haraka. Kwa ni vitu ambavyo tungeshauri sana ukitaka ile kitaalamu huko wanaita glycemic index. Kwa mfano mkate mweupe glycemic index yake iko juu sana. Kwa hiyo ukitaka upunguze, na hizi ni experiment zilifanywa, tafiti zilifanywa, walichukua mtu alikula mkate na maji na mwingine akachukua mkate na maji yaliyotiwa ndimu, wakawapa, alafu baada ya saa moja wakachukua sukari. Huyu aliyekula mkate na maji matupu bila chochote, sukari yake ilikuwa juu zaidi kulinganisha na huyu. Kwa hiyo bado ulaji unaweza kuwa huo, lakini tuchukue hizi nani zingine. Lakini la pili ambalo ni kubwa sana ni portion, kwa sababu ukila kilo moja na huyu aliyekula robo kilo, au watu wote wamekula wali, lakini atakayeathirika zaidi ni huyu wa kilo moja.
Kwa ndio maana kila mtu tafadhali ajitazame yake, ili ukishatoka kula muda gani uende kunani, cut off time haipo moja kwa moja, haishauriwi tu kwamba ukishatoka kula immediately uende kitandani, kwa sababu logic yake iko hivi: nikitoka kula nikiingia kitandani, ina maana kwamba sifanyi kazi yoyote, na ile metabolism, usagaji wa chakula utakwenda taratibu zaidi, na hata ukishafanikiwa kufanya ile metabolism, kile chakula chote kitakwenda kukaa store, na ndio vitambi tunapambana navyo mjini na vitu vingine tunapopambana mjini. Ndio maana inashauriwa kuna nini. Lakini la pili muhimu, na hasa kwa wagonjwa wenye kisukari na sisi wenye kutarajiwa kuwa na kisukari, kwa sababu niwaambie kitu kimoja tu, utajijuaje wewe unatarajiwa kuwa na kisukari? Ukitoka hapa leo ukipata nafasi, mwambie fundi akupime kiuno pale nje.
Naona hapo Profesa parudia.
Ukiona kiuno chako kina sentimita 40 au zaidi, ndugu yangu Muislamu, uko kwenye mchakato, uko kwenye stage moja wanaita pre-diabetes au insulin resistance, unaelekea kwenye kisukari.
Samahani dokta. Profesa, samahani. Hapa kidogo pana shughuli. Una kipimaje hiki kiuno?
Kiuno waist tu ya suruali.
Kwa hivi. Kesho mimi naenda.
Yeah, tafadhali Sheikh. Na kwa upande 40 kwenda juu ni tahadhari kidogo.
Ikifika vipi inakuwa hatari? La haula wala quwwata.
Kwa kina mama 35 kwenda juu ni tahadhari kidogo kuchukua. Sasa anza
Mimi naelekea kufikia 40, kuna hatari kidogo. Na kesho naenda kupima tena dokta.
She, tafadhali. Mimi nakumbuka nilikuwa natoa hotuba juzi hapa Burundi. Zamani ulikuwa ukiingia msikitini ukimwona mtu kasalia kwenye kiti mmoja yuko kule na ni mtu mzima. Misikiti yetu siku hizi sijui kama tukuangalia huko siku za mbele, kila mtu atakaa kwenye kiti.
Wako wengi sana.
Viti vinazidi, magonjwa yanazidi, magoti, uzito. Kwa ni kitu cha kuchukua tahadhari kidogo.
Jamani, tukapime kesho viuno. Ikifika 40 ujue hata danger zone. Kuna swali Sheikh Yusuf Kidago, nikusikie basi walau salamu tu. Na hamu sana na wewe. Jana daktari alisapotiana na dokta, ina maana Sheikh Yusuf Kidago kweli kipindi hiki nikifunge bila kukusikia hata kidogo, sasa utanitia unyonge. Insha Allah kama kuna speaker mtamsogezea Sheikh Yusuf Kidago. Umeonesha taadhima, mapenzi na ishma kubwa sana kumsindikiza profesa leo. Tafadhali Sheikh Yusuf Kidago.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Quran bwana inatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wataalamu kama nyinyi hamjui. Bakti yetu ni nzuri kwamba tuna nafasi kubwa, kwa sababu yafahamika duniani kwamba ushauri unauzwa, tena unauzwa pesa nyingi, lakini kupata ushauri wa mtu wa levo ya Profesa Janabi na namna alivyokuwa mbobezi katika elimu ya afya ni sadaka kubwa sana anaitoa.
Allahu Akbar.
Tunatakiwa sana kumwombea Mungu. Lakini la pili, mafundisho ametaja kwa mwaka tunafunga funga jumla funga ngapi? Ziko funga nyingi za suna, lakini namna darasa ilivyokuwa inakwenda, funga za suna zote kwa mwaka na funga ya Ramadhani unaweza ukaipa jina moja tu, kwamba mbali na takwa ni service kubwa sana ya mwili. La tatu, nilimsikia Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed akitafsiri la'allakum tattakun, kwamba mnafunga, asema ili mpate kinga, ili mpate Kinga. Na kinga ile imeachiwa huru, haikutajwa. Tarku dhikri ya dulul umuma kwenye fani huko. Kuachwa kutajwa huwa inajulisha kwamba ni kinga ya vitu mbalimbali, kinga ya maasi. Na kwa mujibu sasa wa profesa hapa tumeona kwamba kumbe funga ni kinga kubwa sana ya maradhi. Mwenyezi Mungu ambarikie sana na azidi kumpa afya njema ili tuzidi kunufaika naye zaidi.
Swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Dr. Janabi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kuweza kutufundisha vizuri, umetuwekea darasa katika namna nzuri kwa stage mbalimbali mpaka tumeweza kulielewa. Mimi nilikuwa na swali stage namba 3. Umezigawanya stage namba mpaka namba 5, ambapo umezigawanya saumu mpaka siku 30 kwa stage namba 5. Stage namba 3 umesema inaanzia siku ya 8 mpaka siku ya 15. Na ukasema kwa stage hii mtu ndipo anapoanza kupata nguvu. Lakini ukatolea mfano mgonjwa wako ambaye alikuwa na shida misuli, na ukamweleza, ukampa tu dawa za kawaida za kujichua kwa ajili ya hilo. Lakini ukasema kwenye hii stage kwamba ukatoa ufafanuzi kuhusiana na afya ya kinywa ambayo inapatikana ndani ya stage hii. Ukasema watu wengi wanaopata maradhi, wanaopata matatizo ya moyo ni kutokana na bakteria ambao wako wengi sana kwenye kinywa na wanaingia kwenye mfumo wa damu, na wanaingia wengine ni wakoo, wanaingia katika mfumo wa damu. Ukatahadharisha baadhi ya mambo hapo. Tusaidie, je, nini cha kufanyika haswa kujikinga na maradhi hayo ambayo umeyasema yanaweza kupatikana yakasababisha matatizo ya moyo kupitia stage hiyo? Ulikuwa kama vile kuna jambo unataka uhusianishe na saumu watu wanapokuwa wamefunga, ima ni kwa kinywa kubadilika, watu wapige mswaki au ni vipi? Swali langu liko hapo.
Asante Ustadhi Samani, sikupata jina lako. Nafikiri kuna vitu viwili kidogo labda hapo sikujieleza vizuri au tumevichanganya. Afya ya kinywa sio wakati wa Ramadhani tu. Afya ya kinywa ni muda wote, na ndio maana nilisisitiza hapa, baada ya kufuturu na baada ya kula daku tufanye afya ya kinywa, kwa sababu vinywa vyetu vina wadudu wengi sana, na ndio maana nikasisitiza hilo la afya ya kinywa, lakini haikuwa na connection na yule mgonjwa moja kwa moja. Nafikiri nilikuwa namzungumzia yule mgonjwa alafu pembeni nikaweka hilo la afya ya kinywa. Kwa hiyo afya ya kinywa ni muhimu sana hata hichi kipindi cha Ramadhani, kwa sababu wale wadudu wako pale siku zote. Sasa ni wadudu wale wale, nguvu zetu zinaposhuka wanageuka kuwa hatari. Kwa kitaalamu huku wanaitwa normal floras, na ni somo la siku nyingine tu. Tunajua tuna bakteria wengi mwilini kwetu, ni kwa mabilioni, sio wako wawili watatu, lakini ndio wanaoleta balance kati ya kutuweka sisi katika salama. Sasa pale hiyo balance inapopotea ndo sisi tunapungua au kuja mdudu ambaye. Kwa hiyo afya ya kinywa, ndugu Waislamu, tufanye sana baada ya kufuturu na baada ya kula daku, ili vinywa vyetu tupungukie, kwa sababu nimesema na sumu inatoka ndani ya mwili. Kwa hiyo afya ya kinywa hapo ni muhimu sana.
Asante, asante sana. Naomba tutulie taarifa kila mmoja aliyokuwepo leo. Tuombeni dua wagonjwa wote na sisi wenyewe afya zetu ambao hatujapima miezi 6, mtu hujaenda kufanyiwa check up. Mungu atuhifadhi na maradhi na wanekuumwa wote majumbani, mahospitali, ndani na nje ya Tanzania, ya Rabbal Alamina, kwa baraka ya vinywa vyenu vitukufu. Waislamu wote mnaofunga na mliokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu awape shifa Insha Allah. Naomba Sheikh Yusuf tuisome ayati kursi moja, tuombee dua leo, tuwapelekee wagonjwa wote wote waliolazwa mahospitalini na wanaotembea insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu
sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man
dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa Dua Sheikh Yusuf.
al-aliyyul azim. اللهم رب نحمدك ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نسألك يا الله أن توفقنا جميعا بالإجابة وأن تهون علينا كل عسير يا ميسر كل عسير، فإن تيسير العسير عليك أمر يسير يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير.
يا الله.
حل لنا العقدة وأزل عنا العسر ولقنا حسن الميسور وقنا سوء المقدور.
يا الله. يا الله.
تقبل منا يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله.
Tutulie kidogo.